Kama Hassan Mugambi unanipata vizuri, kufikia sasa ni yapi yameweza kujiri?
Naam, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Kufikia sasa tunasubiri wakati wote kutoka sasa, atakuwa anafika mbele ya jaji wa Mahakama Kuu Jesse Lesiit, yule mshukiwa mwenza katika kesi hii ambaye anajulikana kama Caspal Obiero. Kumbuka kwamba gari ambalo lilitumika kumteka nyara mwanahabari Oduor sawia na Sharon Otieno liliweza kuwa ni lenye alihusishwa sana na gari hilo akisemekana kwamba ni lake. Na kawaida katika kesi ya mauaji basi wote ambao walihusika huwa wanakamatwa na kutiwa ndani na kupatikana na hatia ya mauaji ya mwasiriwa yule ambaye aliweza kuwa mwenye kuuawa. Kwa hiyo wote kuanzia aliyetumana, aliyesafirisha, mwenye chombo cha usafiri ambacho kilitumika katika mauaji hayo, na vile vile kabisa wale ambao walihusika sasa ambao wanajulikana kama actors kwa lugha ya Kimombo. Kwa hiyo yeye ni mmoja wao tu ambaye atakuwa anafika hapa, anajulikana kama Caspar Obiero ambaye vile vile kabisa anafanya kazi kama karani katika kaunti hiyo ya Migori. Inadaiwa kwa yeye pamoja na Oyamo na wenzake walipanga na kutekeleza mauaji hayo. Kwa hiyo atakuwa anafika mbele ya jaji wa Mahakama Kuu Jesse Lesiit na kuweza kukubali ama kukanusha mashtaka hayo ama kujibu mashtaka ya mauaji ambayo yatakuwa yanamkabili. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika mahakama hii ya Milimani. Na baadaye adhuhuri ya leo vile vile kabisa mwendo wa saa 9 jaji huyo Jesse Lesiit atakuwa anasoma uamuzi wake wa iwapo Obado ataachiliwa kwa dhamana au kuendelewa kuzuiliwa rumande huku kesi hiyo inapoendelea. Kumbuka kwamba mawakili wa Obado wakiongozwa na aliyekuwa jaji wa Mahakama Kuu Nicholas Ombija waliweza kujiwasilisha mahakamani na kusema kwamba mteja wao anafaa na ni haki yake kuachiliwa kwa dhamana, lakini upande wa mashtaka kwa upande wake ukiongozwa na wakili Ondari ambaye anajulikana kama Jacob Ondari ulisema kwamba kuachiliwa kwa Obado basi huenda kukahujumu uchunguzi ambao unaendelea na huenda kukahujumu kule kutafutwa kwa baadhi ya washukiwa. Kumbuka kwamba kuna washukiwa watatu ambao hadi kufikia sasa bado hawajakamatwa na walikuwa katika gari hilo na wanadaiwa kwamba wao ndio walikutekeleza sasa mauaji yao hayo wakiwa wametumwa na wale ambao tayari wako mahakamani. Kwa hiyo tunasubiri tuone iwapo ataachiliwa kwa dhamana ama ataendelea kuzuiliwa. Kumbuka kwamba imekuwa siku mbili zake Gavana Obado kuwa ndani katika gereza la Industrial Area hapa jijini Nairobi.